Serikali imewataka wakazi wa wilaya za Chemba na Kondoa kuacha kushutumiana kwa ugonjwa usiofahamika na kusababisha vifo umetokana na wao kuwekeana sumu, bali ni ugonjwa ambao bado uchunguzi unaendelea kufanyika ili kubaini chanzo chake. Kutoka Dodoma, Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Bibi Ummy Mwalimu amewahimiza wale wote watakaoona dalili za kuhara, kutapika na macho kuwa ya njano ni vyema wakawahi kwenye vituo vya afya kwa sababu waliowahi kutibiwa wanaendelea vizuri.
Aidha, anatoa rai kwa jamii kuacha kutiliana wasiwasi na kushutumiana kwa kupigana. Zimetokea taarifa kwamba huko Kondoa na Chemba watu wanahusisha kwamba ni matukio ya kuwekeana sumu, matukio ya uchawi. Kwa hiyo mimi nataka tu kuhimiza jamii hizo za Kondoa na Chemba kwamba badala ya kuanza kushutumiana sasa hivi tuhimizane kwa yoyote ambaye atakayekuwa na dalili kama hizi kuripoti katika kituo cha afya.
Aidha, Bibi Mwalimu amebainisha kuwa wizara hiyo kwa kushirikiana na wizara za kilimo na chakula zinaendelea kufanya uchunguzi juu ya nafaka za mahindi, mtama na uwele ili kubaini kama kuna sumu kuvu.
Kwa hiyo tunaomba tu mpaka kesho mchana tutakuwa tumeweza kupata majibu kutoka TFDA kwamba je, ni sumu kuvu au sio sumu kuvu. Kwa hiyo tunaomba pia, nisingependa kuanza kuwatia wasiwasi wananchi sasa hivi wakaanza kumwaga nafaka zao mpaka kesho tutakapoweza kuthibitisha kama kuna sumu kuvu au hapana.
Ugonjwa huo ambao bado haujafahamika umeshawapata watu 21 ambapo kati ya hao 7 wameshapoteza maisha. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.